Wewe kama binadamu lazima pia ujifunze kuwa na kifua, ujifunze kuwa na moyo mgumu, ujifunze kuwa na roho ya kuvumilia. Kwa sababu kuna wakati mwingine unapotoka hadharani ama unapokuja mitandaoni kulalamika kuhusu matatizo ama changamoto unazopitia, unamtia moyo mchawi wako ama unamtia moyo adui wako aone anafanikiwa kwa maombi mabaya anayokuombea, aone anafanikiwa kwa uchawi anaokuroga, aone kwamba anafanikiwa kwa kile ambacho anatamani kikukute wewe. Sasa hii pia unaweza kujifunza kwa Vanessa Mdee. Vanessa Mdee anajaribu kutuambia kitu ambacho ni mama yake nadhani amewahi kumshauri na yeye sasa anakiishi, na I think that. So jaribu kumsikiliza hapo kidogo Vanessa Mdee, utajifunza kitu.
So kuna jambo lilikuwa linanitatiza kweli kweli, yaani linajirudia mara kwa mara kwenye maisha yangu, nikawa napata matatizo kweli, nakosa amani ili jambo linapojirudia. Nikawa mara kwa mara nampigia mamangu, namwambia mama, you know, the things, all the things, nadeka kwa mama. Hivi mara ya mwisho mama akaniambiaje, you have to learn how to discern spirits. Ukishafahamu kwamba adui ameshakusoma, amejua kwamba jambo fulani linamsumbua Vanessa, atakuwa anarudia pale pale, akikuona kwamba kila linapotokea anakutoa kwenye line, unakuwa emotional, unalia, unasahau kusali, anakutoa kwenye kama mindset yako. Biblia inatuambia kwamba hiyo ndio kazi ya adui. He steals, he kills and he destroys. He steals your joy, steals your peace, steals your laughter, steals your progress. Unajua anataka kuua kile kitu ndani yako ambacho kinakuwa kinamtukuza Mungu. So mama kanisikiliza, so kanisikiliza, nimelia, nimedeka. Nilipomaliza akaniambiaje, Vanessa, unajua kitu ambacho hujajaribu ni kila hilo jambo linapojitokeza ukafahamu ya kwamba hii ni tactic ya adui, ameshanisoma, ameshani study. Maana he's not creative, he's just observing you. Yani ni kama monitoring spirit.
Iko hivi, kuna wakati kuna vita zingine takiwa uzishinde kimya kimya, na vita za maadui zako, vita za wachawi wanaokuroga ama wanaotaka kukuroga, vita za watu ambao wanakuombea mabaya. Na hizo vita kuzishinda kimya kimya ni pamoja na kuwa na moyo wa uvumilivu, kuvumilia shida zako na huku ukimshirikisha Mungu wako kwamba akusaidie kwenye mambo ambayo unapitia. Hizo ni vita ambazo unaweza kushinda kimya kimya, kwa sababu adui anapokuona upo kimya na mambo yako yanaendelea au unaendelea na vitu vyako, anaamini kabisa makombora aliyotupa yamepotea bure, maombi aliyoyaomba yamekwenda bure, skadi alizotuma zimepotea bure. Kwa kuna sehemu itafika atakata tamaa, na wewe utaendelea na mambo yako na utaendelea na maisha yako na hakuna kitachotokea zaidi zaidi. Wewe Mungu atakubariki, utaendelea kufanikiwa. Nafikiri mmemsikiza Vanessa Mdee jinsi ambavyo alikuwa anajaribu kuzungumza. So usiishi pia kwa mazoea, usiishi kwa mazoea kwa maana ya kwamba pia usitake adui akukariri. Adui asikukariri namna ya kuishi, kwa sababu adui asipokukariri pia anakuwa anakuogopa na anakuheshimu. Kwa hiyo usikae kinyonge, usikae kutoka hadharani kusema sana shida zako, hey, kama mimi hiki na hiki na hiki. Unamfanya adui ajisikie kwamba kile anachokifanya kinaenda sawa sawa, anafanikiwa. Shinda vita zako. Muombe Mungu, mshirikishe Mungu, vumilia, kaza roho. Kuna mambo ya kuvumilia, lakini muombe sana Mungu. Maadui ni wengi, wachawi ni wengi, utafanikiwa tu. And you will go on. Utaendelea na mambo yako, Mungu atakubariki. Nafikiri ni vizuri kujifunza kitu kama hicho. All the best kwenye maisha yako. Kila la heri.